Habari mwanafamilia wa Instastory, napenda kukusogezea vitu vilivyo trendi mtandaoni hivi punde kuhusu star wa mziki wa hip hop Stamina Sharobwenzi. Stamina bana anatokea Morogoro.
Ya, mji kasoro bahari.
Mji kasoro bahari. Stamina huyu bana ameamua kushare na sisi video. Video inayoonyesha studio yake. Studio yake bana, Stamina amefungua studio.
Yeah, Stamina. Imetapakaa mtandaoni hiyo.
Mtandaoni ameshare na wadau, mashabiki wake kuwa ni moja ya ndoto zake Stamina bana
kutimiza ndoto ya kufungua studio na lebo yake.
Ya lebo ilikuwa ni moja ya ndoto zake kabisa.
Ya, rapa Stamina ameonyesha furaha yake kubwa baada ya kutimiza moja kati ya ndoto yake. Ndoto yake ambayo ni kufungua studio ya mziki. Stamina ameshare video hii ya studio yake katika IG yake na kumshukuru Mungu pamoja na mashabiki kwa support anayomuonesha.
IG yake
Support ya mashabiki zake wanamuonesha.
Unajua kuna vitu ambavyo lazima ushukuru.
Ya, ni kweli.
Usipotoa shukrani bana, kuna vitu vingine wewe mwenyewe unaona aibu hata kama utoi shukrani. Kuna vitu vingine lazima ushukuru.
Unajua mtu unashukuru kutokana na kitu labda kimekusapoti, kimekufikisha sehemu.
Ni moja ya ndoto zako.
Ya, hii ni ndoto pia. Unajua mziki napo, mziki ni ndoto ya mtu.
Kila mtu ana ndoto yake.
Unajua japokuwa watu
nifike sehemu fulani.
Ndio.
Sawa? Moja ya ndoto zangu nakuwa nimeshajipangia. Moja ya ndoto zangu bana.
Unapofikia hicho kitu sasa unatakiwa mshukuru Mungu kweli.
Niwe na studio yangu kimfano, labda niwe kama yeye mwenyewe anavyosema, natakiwa awe na nini?
Na yake ya muziki pamoja na studio.
lebo Pamoja na studio. Ni moja ya ndoto sana hizo.
Ya, ni kweli bwana. Unajua kitu kinachotapakaa mtandaoni mpaka muda huu bwana ni video inayoonyesha kwamba supporter, afu pia hiyo studio kuna ma legend rapper,
wa kuna picha za ma legend.
Yeah.
Ni swala Ni swala zuri.
wa hip hop.
Naona Fid Q pale.
Yeah, Fid Q, Stamina.
Stamina yeye mwenyewe.
Roma, rafiki yake,
hajamsahau rafiki yake. Ah, wametoka mbali.
Ah, hello.
Hajamsahau, namuona mkongwe mwingine kabisa Professor J.
Professor J yumo ndani mle. Halo.
Mbunge huyu.
Mbunge, japokuwa saizi ana hali mbaya, anaumwa.
Saizi anaumwa, inabidi
tumuombe kwa Mwenyezi Mungu amsaidie bwana, ampe afya, amrejeshe bwana.
Lakini serikali siingilia kati pale kwenye Matibabu.
matibabu. Ya, afu tukumbuke yule alikuwa mbunge.
Unajua ni jambo zuri,
serikali lazima iingilie kati kidogo kwa sababu
hamna ni mtu, sio serikali tu kwenye masuala. Serikali imeingilia kwa watu wengi ambao Serikali yetu iko vizuri, inaongozwa na mama huyu, iko vizuri.
ya, ni kweli. Mama Samia.
Mama Samia Ipo vizuri serikali kiufupi toka
Suluhu Hassan. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini acha tuangalie video hii alafu tutarejea tena.
Ya. Bwana nadhani tumeona.
Nadhani tumeona Iko vizuri, iko vizuri kiufupi.
mambo ni moto.
Iko vizuri sana yani
kitu kimesambaa.
Kitu kimesambaa sana, ipo vizuri.
Ba, afu vile vile kupitia IG yake bwana Stamina ameandika moja kati ya ndoto zangu zilikuwa kufungua studio yangu mwenyewe.
Studio yake mwenyewe.
Ya, na kumiliki record label yangu. Umeona bwana?
Ni jambo.
Ya, ndo akazidi kuandika pale kumiminika, naomba nimshukuru Mungu kwa kunifanikisha hili. Asanteni pia mashabiki kwa support yenu. Umeona bwana? Mnaonyesha daily rasmi. Sasa nimefungua studio yangu inayoitwa Paradise Music.
Paradise Music.
Yeah, Paradise Music.
No, studio yake hiyo.
Studio yake, jina ya studio yake.
Vizuri, itakuwa ipo vizuri sana.
Halo.
Naona hata jina lenyewe linavutia.
Linavutia.
Paradise Music. Paradise ni sehemu fulani ya yani
Sehemu fulani kama nzuri vile Paradise ni kama peponi sasa tuseme.
Yaani ni nzuri kwa tafasiri. Yaani ni sehemu yani moja nzuri sana paradise.
Ya, hata peponi ni pazuri. Kifanikisha kwa kuingia peponi ndugu yangu ni pazuri kikweli. Pazuri.
Tumwombe Mwenyezi Mungu
sana. Alafu bado vile vile akazidi kuandika tunawakaribisha wadau mbalimbali. Sawa, kwa rekodi nyimbo za aina zote na Matangazo aina zote.
Nyimbo za aina zote.
Kwa mawasiliano zaidi akaandika kwamba follow hii page ya Paradise Music TZ Tanzania. Umeona? Kupata info zote. Let's go.
Naona yani naona ametukaribisha kabisa moja kwa moja.
Amekaribisha moja kwa moja. Alafu vile vile bwana hatukuwa mbali na wadau.
Mashabiki zake sasa Wameshusha pale Mapongezi mengi.
mashabiki. Wamecomment. Halo, wameshusha vitu.
Mwingine.
Kuna mmoja anaitwa Daniel.
Daniel bwana.
Ameandika Lebo ataweza kumiliki wasanii huyu?
Hasa kwa nini ashindwe? Unajua kitu ambacho wengi hawajui.
Ndio.
Usubutu, tujaribu. Tunaogopa kuna nili kufanya kitu kwa sababu ya uoga. Kuna
Uoga wetu. Unajua
kuna wimbo mmoja wa Rose Muhando niliupenda. Uoga wako ndio umaskini wako.
Umaskini wako. Ni kweli. Ni kweli.
Uoga wako ndio umaskini wako. Inabidi tujaribu.
Alafu pia kujaribu sio kushindwa.
Ni kweli. Kama amejaribu kwenye studio. Kwani hawa wengine walianzaje?
Ni kweli. Alafu mimi ningependa kwanza kumpongeza mpaka kufikia hii hatua.
Hawa tunaowatazama. Yupo vizuri.
Amejitahidi sana. Ni wasanii wachache sana, ni wa kuhesabu.
Sana, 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 Sana.
Ni wachache sana wa hapa kwetu hapa Bongo.
Inabidi tujaribu. Kuna mwingine huyu hapa anasema hongera sana.
Anaitwa Ali Yusuf amesema hongera sana bro.
Amempongeza huyu, amempongeza bana. Asante bana, tuna sijui tupokea asante zake, sijui tusubiri mwenyewe aje ajibu.
Ndio. Pia wapo wengi. Kuna huyu official mzee anadaije za kichwa.
Za kichwa.
Baba oyo oyo.
Za kichwa si ndio nanili ule jamaa nisipopata milioni.
Okay. Kuna nyimbo moja ya Harmonize.
Ya Harmonize.
Kwamba nisiposhika milioni 4 sijui nini nini sijui
Za kichwa.
Jamaa kikweli ametrend yule, ametapakaa mtandaoni.
Lakini kuna mwingine mwanangu huyu hapa anasemaje? Huyu sasa ukiwatoa Waha wa Kigoma. Anaongelea sasa hapo kina Baba Levo. Basi sisi Waluguru ni wabishi kinoma.
Hello.
Eh?
Hello.
Hatukubali kushindwa yani. Jambo la kufurahisha sana ukiwatoa Waha wa Kigoma.
Ambao Baba Levo.
Kwa wanaofuata Waha wa Kigoma
Harmonize, nani Diamond Platnumz, Alikiba huko.
Diamond, si Wabishi hao.
Ya, ni wabishi kweli Waha.
Kutoka Kigoma hao. Unaona ukiwatoa kumbe kwenye ubishi wakitoka Waha. Waha ndo wanaongoza Tanzania eh?
Ya, ni kweli.
Ubishi.
Ni kweli. Na hata kwa mafanikio zaidi naona kwenye muziki Yeah, unaona kidogo wanasumbua.
si wanajaribu. Ubishi wao ndio unawafanya. Unaona kumbe Waluguru ndo wanafanyeje?
Ya, ni kweli. Pia kuna Kinjunga.
Kinjunga.
Anaitwa Kinjunga. Hongera sana Stamina.
Wengi wamempongeza, wengi sana Wamempongeza.
Hongera sana Stamina.
Unajua ni jambo la heri.
Ya, ni kweli.
Jambo la heri.
Pia kuna ni kweli. Pia kuna huyu mtu anajiita Jojo. Jojo bwana, yeye kasemaje? Maisha magumu jamani. Eh? Nanyonya hello. Hello.
Bana huyu Jojo bana.
Hello.
Naona anampongeza Stamina.
Yeah.
Anampongeza.
Hello.
Sio mbaya.
Sio mbaya kikweli. Unajua komenti nyingi sana.
Nyingi sana.
Nyingi sana, nyingi sana.
Wapenzi wasikilizaji wetu wa channel yetu kabisa pendwa kabisa ya Insta Story. Subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Ukishagusa maandishi hayo itakuja kengele, na hiyo kengele iguse mara moja tu, na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutapokuwa hewani.